Katika historia ya nchi nyingi duniani, huwezi kulitenganisha taifa la Uingereza na ukoloni. Kwa mfano, nchi kama India ilitawaliwa kwa miaka 200 na Mwingereza, ni nusu ya kile walichokipata wana wa Israeli kule Misri. Nani aliwahi kuwaza kuwa mtu mwenye asili ya taifa la India lililowahi kutawaliwa na Mwingereza atakuja kuchukua ofisi kubwa ya waziri mkuu? Hii ni habari kubwa sana duniani, kwani waziri huyu mkuu mwenye asili ya India na chembe-chembe za Utanzania na Ukenya amevunja rekodi nyingi sana kwa kufika kwake hapo, ikiwemo kuwa tajiri kuliko mfalme wa Uingereza. Historia yake inavutia sana na Bongo Fasta hatuwezi kukaa kimya. Hivyo kwa mara ya kwanza kabisa kutoka hapa Bongo Fasta, mfahamu waziri mkuu mpya wa Uingereza, bilionea na kijana machachali aitwaye Rishi Sunak.
I am standing here as your new Prime Minister.
Tafadhali jiunge nasi kwa kubonyeza subscribe, lakini pia bonyeza alama ya kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa tuende kazi. Nafahamu kitendo cha Rishi Sunak kuchaguliwa kuwa waziri mkuu wa Uingereza kina maana kubwa sana kwa Wahindi, lakini nina wasiwasi isije kuwa kama ya Barack Obama kule Kenya, pale ambapo matarajio huwa makubwa kuliko uhalisia wenyewe. Je, Rishi Sunak ataitazama kwa jicho zuri India? Kwa sasa ni ngumu kusema, maana ndiyo kwanza akachukua ofisi, lakini kwa sasa anachoweza kukuletea ni historia yake na namna gani waziri huyu ana chembe-chembe za Tanzania na Kenya. Lakini kabla sijafika huko, napenda ufahamu kuwa moja ya jambo linalomfanya waziri mkuu huyu kuwa maarufu ni namna alivyopanda chati kwa muda mfupi, yaani ndani ya miaka 7 tu ya kuwa kwenye siasa tayari ameshashika ofisi kubwa ya waziri mkuu. Rishi Sunak aliingia kwenye siasa mwaka 2015 akiwa kama mbunge na akashika nafasi mbalimbali ikiwemo uwaziri, lakini sasa ni waziri mkuu. Hii inamfanya kuwa mwanasiasa aliyekimbia kwa spidi kubwa ndani ya miaka 200 katika historia ya Uingereza, kwani mwaka 1804 mpaka mwaka 1806 Uingereza ilikuwa na waziri mkuu aliyeitwa William Pitt aliyepanda chati ndani ya miaka 2 tu tangu awe mbunge. Sasa turudi kwenye asili na mizizi ya waziri mkuu huyu. Miaka ya nyuma sana, wakati India na Pakistan zimegawanywa, babu na bibi yake Rishi Sunak walihamia nchini Kenya, na huko ndiko baba yake Rishi aitwaye Yashvir alizaliwa. Mzee huyu aliishi Kenya mpaka mwaka 1966 alipohamia nchini Uingereza. Akiwa huko akapata mchumba aliyeitwa Usha Sunak ambaye pia na wazazi wake walihamia nchini Uingereza wakitokea Tanzania, na si kuhamia tu, bali ndiko mwanamke huyu alikozaliwa. Wawili hao wakaoana na wakamzaa Bwana Rishi Sunak siku ya tarehe 12 Mei mwaka 1980. Hivyo baba alizaliwa Kenya, mama alizaliwa Tanzania. Hivyo Rishi kiutaifa kabisa ni Mwingereza, lakini kiasili ni Muhindi mwenye chembechembe za Tanzania na Kenya. Sasa swali ni je, mtu huyu wamuite Mwingereza, Muhindi au mtu wa Afrika Mashariki? Hilo bado liko kwenye midahalo. Sasa nimekueleza kuwa kiongozi huyu amevunja rekodi mbalimbali baada ya kuchukua cheo hicho, na si utani. Kavunja rekodi ambazo hazitokuja kufutika katika historia ya Uingereza na dunia kiujumla. Kwanza kabisa unatakiwa ufahamu kuwa Rishi Sunak ni waziri mkuu wa 57 wa Uingereza na ndani ya miezi 9 amekuwa waziri wa tatu, lakini pia ni waziri mdogo kabisa kushika nafasi hiyo katika historia ya miaka 200 ya mawaziri wakuu wa Uingereza. Rishi ana miaka 42 tu hivi sasa. Mawaziri wakuu wengine walioingia wadogo ni Bwana Tony Blair na David Cameron ambao wote waliingia ofisini wakiwa na miaka 43. Hivyo Rishi amekuwa mdogo kuliko hao. Sasa kumbuka, nimesema Rishi Sunak ni waziri mkuu mdogo ndani ya miaka 200 tu. Maana yake kuliwahi kuwa na waziri mdogo zaidi yake. Unakumbuka hapo nyuma kidogo nimekueleza kuhusu waziri mkuu aliyepanda chati ndani ya miaka 2. Sasa huyu ndiye anashikilia rekodi ya kuchukua nafasi hiyo akiwa na umri mdogo zaidi katika historia ya Uingereza, kwani alikuwa waziri mkuu akiwa na umri wa miaka 24 tu. Lakini baada ya William Pitt, Rishi Sunak anachukua nafasi hiyo.
Hatujamaliza.
Hatujamaliza, hatujamaliza. Waziri mkuu huyu pia amevunja rekodi kubwa na ya kipekee sana kama ya Barack Obama kwa kuwa kiongozi wa kwanza wa rangi, Yaani asiye mzungu kushika nafasi ya waziri mkuu wa Uingereza. Waziri mkuu wa kwanza aliyezaliwa na wazazi wahamiaji, lakini pia ni waziri mkuu wa kwanza mwenye asili ya India, lakini pia waziri mkuu wa kwanza asiye Mkristo, kwani yeye ni Muhindu na amekuwa wazi sana na imani yake. Waziri mkuu huyu alifanya kazi kwa ukaribu sana na waziri mkuu aliyejiuzuru hapo nyuma kidogo, Bwana Boris Johnson, na alitabiriwa kuwa waziri mkuu hapo baadaye.
Hello, Joe Biden here.
Mr. President, it's Rishi Sunak. How are you?
Oh, Rishi, how are you? Congratulations, Mr. Prime Minister.
Lakini wengine wanaweza hoji kuhusu elimu ya kiongozi huyu. Wacha nikueleze kiufupi. Sunak amesoma Winchester College na baadaye akasoma chuo cha Oxford ambako alisoma shahada ya falsafa, siasa na uchumi na akahitimu mwaka 2001, na baadaye mwaka 2006 alichukua shahada ya uzamili ya usimamizi wa biashara katika chuo cha Stanford. Baada ya hapo amefanya kazi mbalimbali katika makampuni na baadaye mwaka 2013 mpaka 2015 kabla ya kuwa mbunge alikuwa akifanya kazi katika kampuni ya baba mkwe wake ambaye ni bilionea mkubwa. Nitakueleza kuhusu familia yake hapo mbele kidogo. Hivyo kutokana na namna alivyokuwa akifanya kazi katika maeneo mbalimbali ndani na nje ya serikali, inaaminika kuwa Waziri Sunak alifaa sana kuwepo katika nafasi ya waziri mkuu. Baada ya hayo, sasa turudi katika maisha yake binafsi. Sunak ana mke mmoja na watoto wawili wa kike. Mmoja aitwaye Krishna alizaliwa mwaka 2011 na wa pili anaitwa Anushka alizaliwa mwaka 2013. Yeye na mke wake aitwaye Akshata Murty walikutana chuoni Stanford na wakawa wachumba kwa muda na baadaye wakaoana. Mke wake huyu ni mtoto wa bilionea anaitwa Narayana Murthy ambaye anamiliki kampuni ya tehama ya pili kwa ukubwa nchini India inayoitwa Infosys. Nimekueleza mambo kadhaa aliyovunja rekodi, lakini sijakueleza kuhusu hili. Utajiri wake umekuwa gumzo hasa baada ya kuchaguliwa kwa waziri mkuu wa Uingereza, kwani Rishi Sunak na mke wake wana utajiri unaokadiriwa kufikia dola za Kimarekani milioni 830 ambayo ni karibia na trilioni 1.8 ya Kitanzania, utajiri ambao unaaminika kumzidi hata mfalme wa sasa wa Uingereza Bwana Charles watatu. Sunak ni Muhindu na amekuwa wazi kuhusu imani yake. Kwa mara kadhaa amewahi kuonekana akifanya ibada za Kihindu na wakati mwingine akiabudu ng'ombe. Licha ya hayo, wakati anaingia madarakani mwaka 2015 kama mbunge, aliapa kwa kutumia kitabu kitakatifu cha Wahindu kinachofahamika kama Bhagavad Gita. Rishi Sunak amekuwa maarufu sana katika kipindi cha uongozi wake kutokana na matukio kama korona, kwani alikuwa akionekana mara kwa mara kwenye vyombo vya habari akiongelea bajeti na fedha ambazo zimewekwa kupambana na ugonjwa huo. Hivi sasa dunia nzima inamwangalia kutaka kuona jinsi atakavyoiongoza Uingereza ambayo imetoka kuchakaa kiuchumi kutokana na ugonjwa wa korona pamoja na misukosuko ya kisiasa. Asante kwa kutazama video hii. Mimi naitwa Justin Shed. Tafadhali jiunge nasi kwa kubonyeza subscribe kisha alama ya kengele pembeni yake, lakini pia usiache kutoa maoni yako kwenye sehemu ya comment na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.